Naamini bado hatujakosea. Tumezingatia sana maoni, mapendekezo ya mashabiki wetu, lakini pia sisi ni klabu ambayo inaheshimu sana mikataba. Maandalizi ya jezi hii yalihusisha pia wadhamini wetu wakuu na wadhamini wengineo, na tukaamini kabisa kile kinachofanyika hakitotuweka katika eneo lolote la kubreach contract zetu. Kwa hiyo tunaendelea kusimamia misingi hiyo. Mimi nimshukuru kwa kipekee Jayrutty na kampuni yako, mmetoa ushirikiano wa kutosha kwa management na kufata ushauri na maelekezo yote mliopewa ili tusiende hovyo. Kwa hiyo niwashukuru sana. Utaratibu, na hili nalisema kwa wanasimba wenzangu wote, sisi bodi ya wakurugenzi inayosimamia management hatuna mkono wetu katika taratibu za utengenezaji wa jezi. Wao wenyewe wanafanya kila kinachotakikana. Sisi tunahakikisha rangi zinazohusu klabu zinazingatiwa, taratibu zinazohusu wakandarasi wengine zinazingatiwa na taratibu mwingine. Ilipotokea sijui kuna kipicha gani kilionekana huko, tukaanza kutukanwa, kusemwa, kulaumiwa kwamba sisi ndio mambo yote, Jayrutty wenyewe ndio ambao wanasimamia. Kwa hiyo kama unaona picha imetolewa, kama imefanya nini, hiyo haihusiani kabisa kabisa na management ya Simba au bodi ya wakurugenzi wa Simba. Kwa hiyo tumieni vizuri muda na akili zenu, tusianze mambo ya kushutumiana. Nawaomba sana, jukumu la kulinda brandi ya Simba sio jukumu la mwenyekiti wa klabu ya Simba wala sio jukumu la mwenyekiti wa bodi ya Simba, ni jukumu la kila mwana Simba. Kwa hiyo kila mmoja atumie nafasi yake kuhakikisha analinda brand kwa namna yenye staha, na hatutokuwa na nafasi ya kumruhusu yoyote kuharibu brand yetu. Tushirikiane, tuweke mambo mazuri, tutengeneze mazingira ambayo yatakuwa ni rafiki ili tuweze kupata wawekezaji na wadhabuni wengi zaidi kuja kuiinua timu yetu. Mazingira rafiki yanahitajika. Lazima kuwe na conducive environment kuweza ku attract more sponsors to come katika timu yetu. Hilo ni jambo kubwa na la msingi. Mambo ya kulaumiana laumiana na kupotezeana muda hayapo. Sisi tutasimamia katika weledi na tutahakikisha kwamba mambo haya yanasimamiwa vile inavyotakikana. Jayrutty, tunakushukuru sana na tunawashukuru wanasimba wote. Ninaamini kabisa product tunazozitoa zitakuwa katika kiwango kinachohitajika ndani na nje ya nchi, na wengi watafurahia. Wale ambao wanatamani kununa watanuna kwa sababu ya kwao yamedoda. Niwashukuru sana na niwatakie heri nyingi. Asante sana. Huu ni usiku mzuri kwetu kwa maana kwamba tunafanya jambo ambalo tunaamini kabisa baada ya muda mfupi watakuja wataiga. Hilo sisi hatuhofii. Tutatengeneza mambo wataiga na tutaendelea kufika mbele. Niwashukuru sana na niwatakie jioni njema. Asante sana.